Mmoja ameripotiwa kufariki baada ya kudungwa mshale katika kijiji cha Oltepesi Leparsime katika eneo la Narok Mashariki. Hii ni baada ya mzozano kuhusu ardhi kuzuka. Inasemekana kuwa kijana huyo mwenye umri wa miaka 35 alijenga nyumba katika kipande hicho cha ardhi kilichokuwa kinazozaniwa. Naibu kamishna wa kaunti hiyo Eric Wamelevu amesema kuwa vikosi vya usalama tayari vimeshika doria kurejesha utulivu katika eneo hilo. Onyo kali limetolewa kwa yeyote atakayepatikana na hatia ya uchochezi. Watu wengine kadhaa pia wanauguza majeraha mabaya hospitalini. Wizara ya Ardhi pamoja na idara husika zimeombwa kuingilia kati na kuhakikisha suala hilo la ardhi limetatuliwa.
That happened because of the land disputes. Nasihi kabisa na kitengo ya polisi wachukue hatua kwa wale watu ambao wanavunja sheria hapa na wanajulikana. CID inajua. Hatujui kwa nini miezi yote ama miaka yote wote bado hawajawahi stakiwa. Kwa hivyo County Commissioner ako hapa na anasikiza, na wazee ambao wamepewa walete jukumu ya kupatanisha familia hao wako.
We want to urge everyone to desist from any inflammatory statements or incitement of whatever nature. And anybody who is going to be found to be inciting anybody or to be planning anything criminal, action will be taken.
Tumeongea na land registrar na surveyors wa Narok ya kwamba kesho around saa 4 watakuja kutoa hii piece ya ardhi. Tumeongea na yote groups ambazo zinazozana na tumeagana ya kwamba hiyo piece of land ambayo iko na mzozo itolewe kesho saa 4. Commissioner wetu wa Narok East atakuwa hapa kwa ground na security team yote ya Narok East kuhakikisha kwamba hiyo shamba imetenganishwa na itakuwa iko hapo na all beacons waonyeshe wenyewe, na wale ambao hawana title watoke kwa hiyo ardhi kama ni hao walikuwa na mzozo.
Na kwenye taarifa nyingine, uchunguzi wa mauaji.